Sana Baba Askofu pamoja na halmashauri yako ya dayosisi kwa kunipa heshima kubwa ya kunialika mimi niwe pamoja nanyi katika siku hii ya leo ya pekee na ya kihistoria. Lakini zaidi ya hilo, kunipa nafasi ya kuweza kusimama, kuweza kutafakari kwa pamoja ujumbe katika siku ya leo muhimu na ya pekee kwa dayosisi yetu hii ya Morogoro, lakini na kwa kanisa zima. Baba Askofu, labda kabla sijaingia kwenye tafakari ya ujumbe wa neno la Mungu ambao tumekwisha usoma, kama nilivyotangulia kusema pale awali, nipende kuletea salamu kwanza kutoka kwa familia yangu, kwa maana ya mke wangu na watoto, lakini pia kutoka kwa watumishi wa makao makuu, lakini pia kutoka kwa washarika wa dayosisi yetu ya Ulanga Kilombero. Wanatuma salamu nyingi sana kwako, lakini wanatuma salamu nyingi sana kwa wanadayosisi hii ya Morogoro. Pamoja na salamu, wanaulanga wanawaombea, lakini pia wanaulanga wanawapongeza sana kwa ajili ya kupata viongozi ambao wataendelea kutenda kazi ya Mungu katika dayosisi yetu hii.
Jimbo. Kwa heshima naomba kwa niaba ya halmashauri kuu na kwa niaba ya Wakristo wa jimbo la Morogoro umwingize kazini Mchungaji Paulo Thomas Tia kuwa mkuu wa jimbo ili aweze kutumika kwa mujibu wa katiba kuhusiana na ofisi ya mkuu wa jimbo kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Ndugu wapendwa,
Kwa mujibu wa katiba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Morogoro toleo la mwaka 2015, kanuni ya 10 kifungu C kifungu kidogo cha 3. Kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Morogoro na kwa niaba ya mkutano mkuu wa dayosisi, unaombwa umwingize kazini msaidizi wa askofu mteule Mchungaji Emmanuel Yona Tengeneza ili awe msaidizi wa askofu kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
asante. Wapendwa wa Kristo, Dini Ilomo akimleta mbele, tunaendelea kukuamini dunia hii.
Maskini wako, lakini uwe tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Usiogope yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa.